Sisi kama viongozi wa kitaifa tunaendelea kulisimamia. Tulitaka mambo sita. Jambo la kwanza, tuliitaka serikali kusitisha mara moja kamata kamata, vitisho, ukandamizaji dhidi ya wananchi na viongozi wa vyama vya upinzani nchini. Na tuliambia bayana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba madai ya wananchi hayawezi kujibiwa kwa risasi, kubambikiwa kesi wala propaganda. Na hila zote hizo hazijawahi kushinda na hazitaweza kuzima sauti za wananchi wanaodai haki zao na mabadiliko ya kweli. Wanachokitaka Watanzania ni mabadiliko ya kweli. Wanachokitaka Watanzania ni haki yao ya kuchagua viongozi kila baada ya miaka 5. Wanachokitaka Watanzania ni kuona sera na mabadiliko na wanapata maendeleo ya kweli kama wananchi huru wanaopewa nafasi na wanaoshirikishwa kwenye michakato yote ya kidemokrasia nchini. Lakini pia tuliitaka serikali kuachia huru viongozi wote wa kisiasa na wananchi waliobambikiwa kesi kutokana na matukio ya tarehe 29 Oktoba na siku zilizofuata. Tuliendelea kuiambia serikali iunde tume huru ya uchunguzi nje ya serikali kuchunguza matukio yote yaliyosababisha kuvurugwa uchaguzi mzima na wale waliohusika kuharibu kwa makusudi, ikianzia na rais mwenyewe. Tumeona imeundwa tume, lakini tume wamejiundia wao wenyewe ambao tulitaka wawajibike na wanajijibu wao wenyewe. Tulirudia na kusema hadharani, hatutotoa ushirikiano kwa tume hiyo, na mpaka leo hatujatoa ushirikiano kwa tume hiyo. Tume imetuandikia na tumewajibu, hatuwezi kutoa ushirikiano kwa tume ambayo siyo shirikishi, tume ambayo haijawa na huru, haijaundwa na watu walio huru. Tumeona jinsi ambavyo wengi walioko katika tume hiyo ndio walitakiwa kujibu maswali ya kitu gani kimeendelea, badala yake wao ndio wanatuhoji kutuuliza nini kilitokea. Tuna mifano mingi ya changamoto zilizofikia mataifa mbalimbali. Kenya, Rwanda, Afrika Kusini waliunda tume huru za kuchunguza na kupata ukweli wa matukio, na walienda mbali ya kukaribisha hata viongozi wa kimataifa kuziongoza tume hizo. Na sisi ni mashahidi, tulimuona marehemu rais wetu hayati Mkapa akienda kusuluhisha Kenya, tulimuona Jakaya Kikwete alienda kusuluhisha Kenya. Leo wao wanataka wajichunguze wenyewe, wajijibu wenyewe, wajibu majawabu wenyewe. ACT Wazalendo ikisimama mstari wa mbele na wataka mabadiliko ya kweli, tumekataa tume ya aina hiyo. Lakini pia tuliitaka serikali kuunda tume ya maridhiano, National Reconciliation Commission, itakayoleta pamoja serikali, viongozi wa upinzani na wananchi kwa lengo la kukomesha uonevu na kuweka mfumo bora wa uendeshaji wa nchi. Sisi ni mashahidi, sisi tulio kwenye siasa za upinzani, masuala yote haya yanayolalamikiwa ni masuala yaliyokuwa yakipiganiwa na kuzungumza katika miaka 30 hii ya uwepo wa vyama vingi vya upinzani. Hayajapewa majibu mwafaka, hayajapewa majibu stahiki. Na hata tulipofika hapa ni kamba imekatikia pembamba na tunaamini imefikia mwisho, ndipo alipotufikisha. Nyie mnafahamu namna ambavyo chama cha ACT Wazalendo kiliendelea kupigania mabadiliko ya kimfumo, mabadiliko ya kisheria na utashi wa kisiasa ulioonekana bayana ambao ungetuletea kuwa na chaguzi huru za haki na zinazoaminika.